Epuka hawa wanawake sita haraka. Wanaume wengi hupenda kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini unapaswa kuchagua mwanamke unayepaswa kuingia na kujenga naye mahusiano. Ninakukaribisha katika chaneli ya Fahari TV. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Kuna aina ya wanawake hufai kuwa nao katika mahusiano, ndio hawa wafuatao. Aina ya kwanza ni gold diggers. Kifupi, hawa wanawake wapo na wewe kwa sababu moja tu, ya hela zako au status yako. Kupenda vitu ni asili ya mwanamke, ila kuna tofauti kati ya mtu anayekupenda tu na anayependa pesa yako. Epuka hawa leo hata kama zipo, kwa sababu unachompa hutokuwa nacho siku zote. Aina ya pili ni energy drainers. Mwanamke huyu anakutumia kwa ajili ya ngono na hana anacholeta kwako zaidi ya uzito. Au wapo vioni, kambi za starehe na kadhalika. Wanakuwa na wanaume wengi, hivyo unapokuwa naye usijione mwamba. Aina ya tatu ni manipulators. Aina hii ya mwanamke anaweza kulia na kuomba msamaha mpaka ukajihisi wewe ndio mwenye makosa. Huyu unaweza hata kumfumania na ukamsamehe. Aina hii ya mwanamke anavuruga wanaume wako. Uelewi kumsamehe ndio wanaume au kumwacha ndio wanaume. Aina ya nne ni dominant behavior. Hawa ni wanawake wanaojiita superwoman. Wanajikuta wana nguvu kama wanaume na watetezi wa wanawake. Mwanamke wa aina hii anaweza kubishana na wewe na akakushinda. Niamini, huwezi kujenga na mwanamke wa aina hii. Aina ya tano ni disclaimer. Aina hii ya mwanamke anataka kuona mazuri yako tu, anataka huwe bora muda wote. Akisema nataka hela kikoba leo, ukisema nitakupa kesho atanuna na mchezo hutopewa. Njia pekee ya kuwa salama nao ni kutowaletea tamaa hawa. Aina ya sita ni unavailability. Huyu yuko bize muda wote, ana visingizio kibao kama mama kanikataza, nafuatiliwa na kaka na kadhalika. Mwanamke akikupenda atavuka bonde na bahari kukuona. Mwanamke wa namna hii atakutafuta akijihisi yuko mpweke au ana shida. Atakuwa hayuko bize, bali atakuwa na kutumia kwa attention. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.